Naitwa Tina Marego, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mke na ni mama pia.
Amina. Kumekucha wenye ndoa zao, kumekucha babu we. Nachojua wewe ni mtoto wa mtumishi Mzee Marego,
Ndio, ndio, ndio.
na kwenye familia sina uhakika, sijui, lakini nachofahamu kwamba ni wewe unaimba peke yako. Sasa hii kwa familia kuna mtu mwingine anaimba?
Kuna ile wanaimba ila niliamua kutoka ni mimi kuimba.
Ukaamua kuchomoka kama Peresi.
Yeah, ni kweli.
Mi nikajua peke yako, sababu mimi ndo nakusikiaga sana, wote nawafahamu, lakini nayemwona anaimba ni wewe peke yako.
Hapana. Ni kweli. Ndio.
Au Tina Marego, Tina Marego, Tina Marego, kina Marego ni watu wa wapi?
Tarime Mara
Watu wangu wa pembeni ya kamera, leo ninamfanyia interview mtu wa Mara, Tarime, kule kwenyewe ambapo hawataki masihara. Watu wa Tarime wanaimba, shogangu.
sana. Wanaimba sana. Yeah.
Basi mimi hata sijui.
Wanaimba sana.
Najua ukiniambia nikimbie Kigoma niende kwa Wanyakyusa ndo nachogundua, lakini Tarime mama sijawahi kusikia. Naona nikajua wewe labda ndo nyota umeileta kutoka Tarime.
Ila nimechanganya, inawezekana pia ikawa ni chachu.
Okay.
Yeah.
Wapi na wapi?
Mwanza, Rwanda kidogo na
Mwanza. Hapo sawa, nikajua full Tarime. Okay, Tina, umeniambia umeolewa.
Ndio.
Mume kabila gani?
Msukuma.
Msukuma. Una historia na Wasukuma au nyota yako inawakaga kwa Wasukuma?
Yeah. Yeah. Nafikiri.
Kuna vingine sitaki kuongea, ndio maana nimekuulizaje mdogo wangu, na kujua kabla hata hujaolewa. Nyota yako iliwaka Usukumani, yakapita yakaenda, Mungu akaleta mtu sahihi, na mtu sahihi naye ni Msukuma.
Kweli. Yeah, ni kweli. Ndio. Ndio.
Tupe siri ya Wasukuma ndugu yangu, vipi kwani
Kami sijui ila najua ni watu wema tu.
makabila mengine hakuna?
Yapo, ila inategemea sasa niko huku mimi sijui kwa nini.
Wakaka wa Kisukuma ni wakoje yani?
Ni watu fulani hivi wanajielewa, wanajua kupenda, wanajua mwanamke anataka nini. Ukimpata anaweza kukusoma, inakuwa nzuri zaidi.
Wastaarabu. Inakuwa ni nzuri. Kwa ndo maana roho yako imedondokea kwa Wasukuma.
Yeah, iko kule.
Umefika yani, umeweka kituo, umeweka makazi.
Ndio. Ndio.
Kwanza hongera kwa kuolewa, ni jambo la baraka.
Asante sana. Amina.
Nimefurahi kukuona kwa sababu nakujua toka uko single mpaka unaolewa.
Ni kweli. Ni kweli.
James wa Kitchen Party ndo niko hapa.
Kweli kabisa.
Sawa, nafurahi. Tina, kipindi changu kinaitwa Nje ya Ulingo. Kama ni nje ya ulingo, natamani kujua nje ya kuimba gospel kuna kitu kingine unafanya, labda biashara au nini au nini, uweze kuongea hapa.
Yeah, ni kweli. Sisi tuko na tunafanya catering na mume wangu.
Catering ya
Inaitwa Tayana Jaina Catering and Service. Ile Jaina ni mtoto wetu.
oh.
Yeah.
Maybe. Kwa shoga yangu mnapika chakula kwa watu wakiwa wahitaji kwenye event yoyote ya harusi, kitchen party, send off, nyinyi mpo tayari.
Ndio. Tuko tayari. Si tuko tayari, sherehe aina yoyote.
Hata wale masingo ambao nao labda wanakuwaga wavivu wa kupika, wakitoa oda wanaletewa chakula.
Wanapata, ni wao tu. Tuko kwa ajili yao.
Safi sana. Kwanza nimefurahi kusikia kwamba unashirikiana na baba kwenye hichi kitu.
Asante.
Ni wanaume wachache sana wanaoshirikiana kwenye biashara.
Ndio.
Najua na yeye ana kazi zake zingine anazozifanya, na wewe una mambo yako mengine unayoyafanya, lakini mkaamua kuunda kitu kimoja, mkaamua kupika.
Yeah, ni kweli. Ndio.
Kwa shoga yangu unapika,
Ndio. Napika tunapika.
shoga yangu unakaangiza, unakaa kabisa chini cha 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 vimafuta kuliko wewe.
Ila mume wangu iko vizuri. Acha.
Kwa shoga ukipika harage la mafuta vibaya vibaya, pia mimi unapokea mchambo kwamba leo ndugu, leo sio.
Naona mume wangu anapika. Yuko vizuri.
Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante.
Yaani namshukuru kwa kweli kwa sababu kuna kipindi nilipita alinifaa sana. Unajua sana mambo ya uzazi, ya kipindi kile cha ujauzito.
Najua
Kweli mume wangu alisimama.
pamoja na wewe.
Yeah, alisimama.
Mume wa Tina Marego, nimezoea kumuita hivyo, baba wa Kisukuma.
Basi wapatikane wa baba wengine kama wewe wawe mfano, kwa sababu kuna watu wengine wana umwinyi, kuna watu wengine wanaona kwamba wake zao ndo wanatakiwa kufanya kazi zote.
Kweli.
Hata akiumwa mwanaume unakuta anashindwa hata kuchemsha yai, lakini baba alikufaa toka una ujauzito,
Mwingine ukiwa kuambia mwite dadako aje au ndugu yako aje akusaidie, naye yuko ndani.
aje akusaidie kupika.
Sasa ile kwenye kiapo shida na raha sijui ni ipi.
Wana shida hapo hapo, kwenye shida haipo hapo, ni kwenye raha tu shoga yangu. Kwenye shida hii waga haipo, iko kwenye raha.
Ah, kazi kwa kweli.
Mshukuru Mungu kwa juu ya hilo.
Namshukuru sana Mungu kwa kweli.
Mwambie Mungu asante.
Kabisa.
Naona una kabinti, kabinti special, mtu na uzito wake, tafutafu,
Yeye na kabinti kangu jamani. Ya kweli. Anko wake amezoea kumuita Big Shape.
big shape. Namuona anaekaeka.
Kwa kweli.
Tutegemee kupokea nyimbo nyingine kipindi kipi, au umetuandalia nini siku zijazo?
Nina nyimbo mpya.
Nyimbo mpya.
Kwa video wakati wote najipanga, unajua hata mambo ya video ni kujipanga, usikurupuke tu mradi muone mwingine ametoa basi na unaona uende ukatoe tu. Kuna vitu ambavyo tunaangalia vile vile, quality, picha nzuri, yeah.
Kwa tujipange kupokea kitu.
Hivyo. Kweli kabisa.
Tina Marego, nakuona sana mdogo wangu unashirikishwa kwenye nyimbo nyingi sana za watu, nyingi sana kuliko hata nyimbo zako.
Yeah, ni kweli.
Yaani umeimba nyimbo za watu wengi sana, na nimekusikia kwenye matangazo mengi sana.
Ndio.
Ili uweze mtu, hata mimi pia nilikuchukua ili ukanisaidia kuitikia nyimbo yangu.
Ndio. Ndio.
Alafu watu hawajui kama mimi naimba, ananichukulia poa tu. Mimi naimba na msauti.
Hajajua bado.
Na Tina alikuwa anaenda kuniingizia voko. Kaeni vizuri, mtakuja kuiona kazi yangu.
Ai.
Ni vigezo gani ambavyo wewe unakuwa navyo wakati mtu kakuomba uweze kumsaidia kwenye nyimbo zake?
Kwa sababu mtu anakufuata anapohitaji kazi yako, maana amekubali kile kitu ambacho kiko ndani yako. Maana anajua uzuri, maana kuimba na kwenyewe unahitajika ubora vile vile.
Sasa wewe unafuata vigezo gani vya kumsaidia yule mtu? Maana sasa kuna mtu mwingine anaimba mbele nyuma nyuma mbele, lakini anakuhitaji.
Ndio maana kuna kuwepo na mazoezi. Hata mimi mazoezi nahudhuria. So kwamba ile kwamba siku na siku tu mtu unatokezea, hapana. Naenda mazoezi nazuilia kama watu wengine vizuri tu. Lakini pia napenda kumshauri mtu, kumsaidia pia. Maana hapa tunasaidiana. Mimi kwangu ni huduma na ni kazi pia.
Sasa
Lakini napenda kufanya kitu kizuri ili utakapotoka pale mtu, kwa sababu wengine tushatengeza majina yetu.
ndio.
Sasa unaweza kufanya kazi na mtu, kazi ikawa mbovu, mbona fulani alikuwepo? Tina ameshindwa kukwambia kweli? Sasa hili huwa sipendagi.
Inakuwa mbaya.
Na kwamba ni bwana nikwambie tu bwana, mimi sitaweza kufanya hiyo kazi, ila nitakutafutia watu, kwa sababu kuna wengine ni wabishi. Kwa hiyo unaambia bwana, nitakutafutia watu usijali. Ili tutengeneze mahusiano mazuri, tusigombane.
Sawa, unajua brand, kujibrand ni kitu kingine, kujitengeneza mpaka mtu ukawa na jina ni mtu mwingine.
Kweli.
Huyu Tina Marego tumemwona toka kwenye Simba wa Afrika miaka hiyo, na kina Crazy GK, Tina yule wasokujua wamezaliwa juzi, lakini si tunakujua, tunafahamu ulikotokea mpaka hapa ulipofikia.
Ndio.
Hivi Tina, wewe upendi vipako au ni nini? Maanake shoga yangu sijawahi kukuona ukawa mweupe kama Nora Kiando. Mimi nakuonaga na rangi yako iko hivyo hivyo, sijawahi kukuona.
Unaona hadi nywele niko natural.
Bwana natural ya misitu, mimi naulizia vipako. Hata mimi mwenyewe si unaniona nywele.
Sawa vyote. Yaani hapa inaonyesha tu ule mfano kwamba ukiniangalia chini mpaka juu.
Nywele uzione?
Niko natural.
Wachi.
Sijui kwa nini ila napenda kuwa hivi.
Kuwa hivyo rangi yangu.
Black is beautiful. Na hii pia ilisababisha mume wangu pia anipende.
Kwa rangi hiyo shoga yangu.
Yes.
Hongera, usiharibu, maana rangi zenu sasa hivi hazipatikani.
Asante.
Kila unayemuona Mwarabu mama, unayemuona mzungu mama, unayemuona ana rangi nyingine mama, sio kama hivyo tena.
Thank you.
Hizi rangi zishapotea sasa hivi. Na mimi tangu nakujua, siku nikija kukuona tena unakuwa Mwarabu kama Nora, nitajiuliza maswali mengi, imekuwaje ndugu yangu?
Yeah, utanishangaa kwa kweli.
Umekutwa na nini? Au umepata tangazo la sabuni au losheni unataka kulitangaza?
Basi nafurahi kusikia hivyo.
Asante.
Ya, kwenye watu kuna watu watakuhitaji labda kwenye nyimbo au catering au kwenye biashara zako za kushona nguo pia, maana ile naona ulisahau kuitaja, uliacha kwa muda.
Ndio. Hiyo niliachana nayo kwa muda kwanza. Ehe.
Okay, basi watu kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje?
FB, Facebook natumia Marego Tina, Instagram natumia Marego Tina pia, lakini pia kwa simu ambayo ni hiyo WhatsApp natumia na kupiga pia kwa ya kawaida 0767 27 25 52.
Kwa masaa yote unapatikana.
Mi muda wote kama kazi ipo, hata siku manane nipigie tu mimi.
We kazi kazi tu.
Mimi kazi kazi, na mume wangu anajua hilo.
Mzigo mzito mpe nani? Hata Msukuma anaubeba mzigo mzito. Huo ni muda wa kazi kazi tu.
Sasa ndio.
Basi nashukuru Tina kwa kuitikia wito kuja kuwa pamoja na sisi.
Asante. Ndio.
Lakini kabla sijafanya kitu chochote, watu wanajua kweli Tina Marego yuko hapa. Mimi namuitaga Tina Marego Mavoko, Tina Marego aliyepasuka koo. Tuletee vitu, tuna hamu.
Sawa.
Yaani sasa hivi naomba tutoa album ya kwako mwenyewe. Hebu hao wanaotaka kushirikisha kwanza wapumzike.
Sawa.
Kwaya mnaomshirikisha Tina tunaomba mpumzike. Watu mnao hadi watu wa duniani wanakuitaga kuitikia nyimbo zao. Safari hii wakupumzishe ili na wewe utoe ya kwako.
Sawa, nimekusikia Danor.
Sasa naomba ili tuweze kujua kama huyu ni Tina Marego na ni yeye, tunataka tusikie ile sauti ya ubibie Tina Marego. Kwa hiyo karibu mdogo wangu uweze kutuimbia. Karibu.
Daktari. Tiba mpaka rohoni, sijawahi ona ila kwake yeye, mpaka mambo ya ndani anashughulika nayo. Amenipa thamani, hakuna linalomshinda yeye. Tangu niko tumboni, yeye anijua. Nilipokuwa gizani, kanivuta nuruni, aje ishi na mimi, namuweka moyoni. Nilipokuwa gizani, kanivuta nuruni, aje ishi na mimi, namuweka moyoni. Daktari, njoo wapime na wale. We daktari njoo, watibu na wale. We daktari njoo, waponye na wale. We daktari njoo. Na kwenye mambo nisiyoyajua, yeye kashajua. Hakuna jambo litanisumbua, sababu yupo yeye. Na kwenye mambo nisiyoyajua, yeye kashajua. Hakuna jambo litanisumbua, sababu yupo. Hana gharama huyu dokta, akikuponya akuponya bure. Hana masaa ya kuona wagonjwa, wenjo kwake masaa 24. Ana gharama huyu dokta, akikuponya akuponya bure. Hana masaa ya kuona wagonjwa, wenjo kwake masaa 24. Njoo wapime na wale. We daktari njoo, watibu na wale. We daktari njoo, waponye na wale. We daktari njoo. Neno lake tu ni dozi, natumia kila saa, asubuhi, mchana, Hata usiku ni yeye tu kiongozi, niachi kwenye mataa, asubuhi, mchana, hata usiku. Magonjwa yasiyotibika anayatibu mwili, nafsi na roho, yeye ni jibu. Na kwa magonjwa yasiyotibika anayatibu mwili, nafsi na roho, yeye ni jibu. Yeah. Kukata tamaa ni ugonjwa, kutomwamini ni ugonjwa, kurudi nyuma, haya njoo utibiwe, njoo utibiwe, eh. Kukata tamaa, kutomwamini, kurudi nyuma, haya njoo utibiwe, njoo utibiwe, eh.
Asante sana Tina.
Shukrani.
Wagonjwa wote wanaitwa wakatibiwe kwa Yesu, maana yeye ndiye mponyaji, yeye anaweza kila ugonjwa, hakuna ambalo analishindwa.
Kabisa. Kweli.
Asante sana Tina, Mungu akubariki.
Nashukuru.
Asante kwa kuja kwenye hichi kipindi.
Amina. Asante pia.
Video yako itakapokuwa iko tayari uilete hapa, ni nyumbani, jisikie uko huru masaa 24.
Sawa. Amina, nashukuru.
Nimefurahi pia kwa kuitikia wito.
Na mimi nimefurahi pia.
Mungu akubariki sana.
Amina, asante.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyoona tulikuwa na Tina Marego, hana mbambamba, hana shida, hana tabu, huku alishatokaga zamani. Basi usitoke kwenye TV yako, tunajiandaa kuingia kwenye knockout. Leo kwenye knockout nataka niseme na nyie kina Mwafulani, nyie ambao hamfadhiliki, nyie ambao hamna shukurani, nyie ambao mkikopeshwa kama mmefukuzwa, wale wakopaji. Yaani unajua nikiangalia hivi saa ingine nasema, lakini roho inaniuma, nafsi inanitukutisha hivi. Kwa nini lakini? Na Waswahili wana neno lao wanasema dawa ya deni kulipa. Dawa ya deni sio kulikimbia, dawa ya deni kulipa. Haya wakopaji, msogee, mkae pande zote, tuongee hili jambo, hichi kikao chetu, tukae tuzungumze, inakuwaje? Unakuja mtu na shida yako, ndugu yangu, unavyoniona nadaiwa kodi mie, unavyoniona mwenye nyumba akiniona ana hea hea, unavyoniona sina raha mwenzio, nitatupiwa vitu nje, nistiri ndugu yangu, mimi wiki ijayo tu na kurudishia hela yako. Haya, ulikuwa na kihela chako cha biashara, roho yako nzuri, kuona mwenzangu kulikoni ana watoto akatolewa vitu nje, lakini angalau ninacho kidogo changu hiki, ngoja nimpe. Unampa mtu, unamstiri. Mama, wiki inapita, hujampigia simu wala hujamuuliza. Mama, mwezi unapita, mama, miezi miwili, mama mitatu, umenyanyua simu yako siku na kwamba unataka kumdai lile deni, lakini umenyanyua, tumeona huyu mbona kimya, si kawaida yake. Unanyanyua simu, unamaliza tu kuipiga ile simu, halo, bibi we, nakumbuka kama unanidai, naelewa kama unanidai. Kumbe wala sikuwa nakumbusha deni, maskini ya Mungu. Mimi nilikuwa nataka kukujulia hali, ndugu yangu, uko kimya sana, unaendeleaje? Nitakupa hiyo hela, hiyo hela isinyime raha, hiyo hela isinyime kukaa, maji yasinipite. Lakini alivyokuja alikuja mikono kaeka nyuma kama mwalimu wa hisabati. Lakini leo unavyokuja kumdai mwenyewe yuko mbele mbele kama tai ya ubatizo. Unajiuliza ndo huyu ndo yule aliyekuja na michozi. Mwingine anabadilisha njia, ukiuliza nini unamdai.
Kwa nini ujinyime raha? Mwingine mama anakublock kote, anakublock kote, umuoni sehemu yote, kila kona anakublock. Hii yote kukopeshana. Mambo ya kukopeshana haya yamesababisha undugu umekufa. Mambo ya kukopeshana haya yamesababisha watu wasisalimiane. Mambo ya kukopeshana haya yamesababisha watu wengine waonekane wabaya, lakini kumbe ulikuja kukopa vizuri tu, lakini katika kurudisha imekuwa ekaeka. Katika kurudisha, yani umekuwa unaona kama unanyanyaswa vile unavyokumbushwa hizo hela. Ndugu yangu, hata mimi sina, lakini nikustiri kwa sababu wewe pia nini huna. Nimekukopesha, umeniambia wiki ijayo nitakupa, wiki ijayo imepita, sijakudai, ninajua mambo yako bado, na wewe umekaa kimya, unasubiri mimi nikukumbushe. Wakati wewe ulipokuja kwangu ulikuja umeinamia chini, Umeinamia zako, ndugu yangu, mimi naathirika, mtoto anatakiwa ada ya shule, nistiri ndugu yangu, wewe ndo ndugu yangu uliobakia katika huu ulimwengu, hakuna ndugu mwingine kama wewe. Maneno utapewa matamu matamu. Mimi tu nakukupa kesho tu, jogoo wa kwanza pesa yako umeipata. Mnatutisha kwa staili hiyo kwamba unaogopa kumkopesha mtu ili undugu wenu usife, unaogopa kumkopesha mtu ili urafiki usife, unaogopa kumkopesha mtu ili msigombane, asibadilishe njia. Hii haiko vizuri. Ukijiona hauna, mweleze mtu, bwana, kweli nilisema wiki ijayo nitakupa pesa yako, lakini mambo hayajaenda vizuri, mambo yameenda vibaya, ndio maana unaona nimechelewesha pesa yako ndugu yangu, naomba endelea kunivumilia. Lakini sio kwamba nakuja kukudai pesa yako umeninunia. Nikikukumbusha kwanza unaangalia magharibi, hunijibu. Ukimaliza unaangalia mashariki, hunijibu. Mdomo umeuvuta kama samaki chuchunge. Nikikuangalia ndo kwanza tena, ukitoka hapo unataka kukudai, unataka kufanyia mkutano tena na watu zako. Mbona huyu ana roho mbaya? Ana roho mbaya yule dada, roho yake ndogo, hawezi kustahimili madeni ya watu. Jamani, mkikopa jueni kurudisha, tusionane wabaya. Na hii ndo knockout kwa ajili ya wale wakopaji wanashindwa kulipa ili tusisalimiane, wanashindwa kulipa wanabadilisha njia, wanashindwa kulipa wanataka kuvunja undugu. Usiuvunje undugu kwanza, usibadilishe njia kwanza mpaka ulipe pesa ya watu. Ukishamaliza kulipa hiyo pesa ya watu, basi uvunje undugu. Ukimaliza kulipa pesa ya watu, badilisha njia. Na hii ndo knockout. Na ndani ya knockout nilikuwa mimi mwenyewe naitwa MC Nura Kyando, nimenyooka moja kwa moja, sina kushoto, sina kulia, sina kaskazini, sina mashariki, lakini knockout hii popote utakapokuwa ndugu yangu anakufikia.